Kwamba tumeiba fedha za umma. Unavyoniona hapa, mtu anasema na taifa letu ni la vijana, taifa la vijana ninyi asilimia 70 yenu mko chini ya miaka 35. Kwa kweli sikupewa nafasi, sikuitwa mimi na kamati ya Mheshimiwa Zitto kueleza haya nayowaelezeni ninyi, kwa sababu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameandika ripoti. Sasa sijui na ni vizuri wananchi waisome kama kweli neno la Tibaijuka limo, ambapo mimi nimeshakuwa mama escrow, mseme kama limo. Mimi simo katika taarifa, siwezi kuwemo kwa sababu sio kazi yangu. Lakini utakuta kwamba nilikuwa sijapata nafasi ya kujitetea, ni mbunge, nilikuwa bungeni, lakini nafasi haikupatikana. Sasa leo alhamdulillah, Mungu amenijalia, nimepata nafasi ya kusimama hapa kuelezea ninachokisimamia katika sakata hili zima.